Mambo vipi guys, I hope mko poa na mnaendelea vizuri. Wakati mwingine tena, lisa jingine tena, muda na wakati ule ule tunakutana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo ina deal na masuala mazima ya fashion and design. Kwa hiyo kama designer, kama wewe ni fashion, unapenda kuvaa kupendeza, unapenda kujua kujionea aina mbalimbali ya mishono, basi mpendwa wetu ningependa kusema usiondoke, baki hapo hapo, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina gani ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Vile vile pia utaweza kujionea ni mishono gani ambayo ina trend ama inapendwa na watu wengi sana. Hivyo mpendwa, sio channel ya kuipita, angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mavazi ambayo yanapendwa na wadada wengi, yanapendwa na wanawake wengi wa Kiafrika. Angalia video hii mwanzo hadi mwisho. Kabla tujaendelea mbele kujionea aina hiyo ya mishono ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo, ningependa kusema kitu kimoja. Kama hauja subscribe channel yetu, bonyeza hayo maandishi yako hapo mkono kwa kulia yameandikwa subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, basi tutakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Ili usipitwe na video zetu, wewe subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata aina hiyo ya mishono ama kupata video zetu, maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ya kisasa, mishono ya Kiafrika, mishono ya kacha. Nikisema kacha ninamaanisha kwamba mishono ya Kiafrika zaidi, maana tupo Afrika, kwa hiyo tunaonyesha mishono ya aina mbalimbali ya Kiafrika. Pia leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya kistaarabu ama mishono ya kiheshima. Kwa wale ambao walikuwa wanatamani kuona mishono ya heshima, basi mpendwa wetu, hii video ipo kwa ajili yao. Kwa hiyo leo tutaweza kujionea aina hiyo ya mishono ya heshima, na pia vile vile tutaweza kujionea aina ya mishono ya ofisini. Jamani, jeje zimerudi tena. Tena jeje zimerudi kwa kasi, kwa mbio sana. Hivyo pia leo tutaweza kujionea aina hiyo ya mishono ya jeje, wale ambao wanapenda kuvaa mishono ya jeje ama mfano wa fulani hivi wa suti. Kwa hiyo angalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mavazi ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kabla tujaendelea mbele, mpendo wetu, ningependa kusema kama kuna aina yoyote ya mshono unaopenda kati ya hiyo inayopita, ukiweka like, ukicomment, ukishare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, nitaweza kujua watu wangu mnapenda vitu vya aina gani ama mnapenda video aina gani, mishono aina gani, ili niweze kuiandaa kwa wingi na niwaletee. Bila komenti zenu mpendwa wetu au wapendwa wangu, mimi sitaweza kujua, ama inaweza ikawa labda kwa video ambayo nimeiweka hamjapenda, ndio maana hamja like. Kwa hiyo kama umependa, huwa unaweza ukalike hapo chini ama ukacomment. Vile vile pia tunapokea maoni na ushauri. Kama una ushauri wowote, una maoni yoyote, unaweza ukazungumza hapo chini, ukaandika tuongeze nini, tupunguze kitu gani, tuweke mishono aina gani ili mpendwa wetu uweze kufurahi na kuenjoy. Kama nilivyosema, leo nimeweza kukuandalia aina mbalimbali ya mishono ya heshima. Kama hiyo tunayoiona ni mishono ya heshima, mishono ya kistaarabu ambayo unaweza kuvaa ukiweka na mtandio wako kwa juu, unapendeza sana kwenye aina ya mavazi kama hayo ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Vile vile pia nimesema kwamba tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya jeje. Kwa hiyo endelea tu kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujionea aina hiyo ya mavazi ya jeje ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Kuna mavazi simple pia nimeweza kukuwekea siku ya leo. Mavazi simple, magauni simple kama hilo. Ni gauni simple ambayo unaweza kuvaa wakati wa ofisini, unaenda ofisini, unaenda dinner na mwenza wako au familia. Unaweza pia ukavaa aina ya gauni kama hilo. Mishono mizuri jamani, ndo kama hiyo tunayoiona, ni mishono mizuri na ni mishono ya kisasa kabisa ambayo ukivaa mtu lazima atakuita, atakuuliza umevaa wapi, umeshona wapi, umependezea wapi. Kwa hiyo hii video jamani, nikitaka kusema kabisa kwamba TZ Fashion sio channel ya kuipita. Kama hauja subscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ya kisasa kama hiyo ambayo tunaiona ni mishono mizuri sana na inapendeza sana. Kwa hiyo unaweza kuvaa kwa muda wowote. Aina ya gauni kama hilo ni gauni zuri na linapendeza, unaweza kuvaa kwa muda wowote ule na ukapendeza. Magauni ya kistara Ndio kama hayo tunayoona ni magauni ya heshima, mikono mirefu kama hivyo tunavyoona ni magauni ya heshima kabisa, ni magauni mazuri ambayo ni simple, unaweza kuvaa kwa muda wowote, wakati wowote unaweza ukavaa. Unaweza ukavaa wakati ofisini, wakati wa kwenda out na mwenza wako. Jamani, sijawasahau watoto, kwa wale ambao nimepata comment nyingi sana, watu wanataka magauni ya watoto au nguo za watoto, basi endeleeni tu kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi ili muweze kujionea aina hiyo ya mishono ya watoto tu ambao tutakuwa tunawaekea, maana kila siku tuna upload video ya mishono mizuri. Kwa hiyo mpendwa wetu, unachotakiwa tu kukifanya kama hauja subscribe, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu, kwa sababu sisi kila siku tuna upload video ya mishono mizuri, mishono ya kisasa kabisa. Kama nilivyosema, leo tutaweza kujionea aina ya mishono kama hiyo. Ni mishono ambayo unaweza kuvaa wakati ofisini na ukapendeza sana. Ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu, uwe subscribe hapo chini, bonyeza hayo maandishi yako hapo chini yameandikwa subscribe. Ukisubscribe unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu, ili usipitwe na video zetu ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa, maana kila siku mishono inatoka mipya, kila siku tunaweka uploading za mishono mipya, mishono ya kisasa, vitambaa ambavyo vinatoka, vyote tunakuwekea hapa katika chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion. Vile vile pia mpendwa wetu, usisahau tu kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Yaani kama wewe kuna mshono wote umeupenda tu hapo, umependa mshono wa suti, umependa mshono wa abaya, umependa mshono wa kistaarabu, wewe andika tu hapo chini comment, nimependa mshono wa design hii, nimependa mshono wa aina hii, ama unataka mshono wa aina fulani, naomba dada niletee mishono ya aina fulani, basi sisi hapa tupo kwa ajili yenu, tutaweza kuwaandalia na kuwaletea. Kwa hiyo msipo comment ama msipo like, basi najua kabisa wapendwa wangu nimewekea kitu ambacho hawakitaki, hivyo nibadilishe. Kwa hiyo kama mmependa mishono yetu hii ambayo tunawawekea, wewe ukilike tu hapo inakuwa ni vizuri zaidi, au ukicomment inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu nitajua watu wangu wanataka mishono aina gani niweze kuwaandalia kwa wingi sana. Kwa wanaotaka mishono ya wedding, wewe andika tu hapo chini unataka mishono ya couple, kuiona mishono ya couple, wewe andika tu hapo chini unataka mishono ya harusi, andika tu hapo chini nataka mishono ya harusi. Nikipata kwa hiyo nikipata zile comment nyingi sana, nikipata like nyingi sana, najua kumbe wapendwa wangu wanataka mishono ya aina hii, basi nawaandalia na waletea. Lakini kama msipo comment wala msipo like, mimi nitajua labda wapendwa wangu hawapendi, ndio maana alafu mimi pia sitaweza kujua kama wapendwa wangu wanataka kitu gani. Umeona? Lakini mkicomment hapo chini, ukiandika tunataka mshono aina fulani, mimi nakuandalia na kuletea. Hivyo comment ni muhimu, like ni muhimu mpendwa wetu, na pia kama hauja subscribe, subscribe ili mtu wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu sisi hapa kila siku uploading zinatoka za mishono mipya, mishono mizuri, mishono ya kisasa, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama lilivyo jina lake TZ Fashion, basi mishono ni lazima iwe kifashion fashion. Kwa hiyo designer, kwa mtu anataka kudesign nguo, unataka kujifunza kujua aina gani ya mishono ambayo unaweza kuvaa na ukapendeza, wewe fuatilia tu TZ Fashion kwa mishono vizuri zaidi. Mpendwa wangu, ningependa kusema asante sana kwa kunisikiliza, nikutakie siku njema, endelea kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi.